أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. اللهم افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, popote pale mnaponitizama ulimwenguni, tukiendelea na kikao chetu chenye unwani ya Abu Talibi as-Sahabiyu al-Madhlum, Abu Talib sahaba aliyedhulumiwa. Katika vikao vilivyopita tulieleza nukta nyingi za msingi na tulieleza hoja nyingi za msingi ambazo kwamba tumezitegemea kuthibitisha Uislamu na imani ya Sayyiduna Abu Talib alayhi salam. Katika nukta ambazo kwamba napenda nikukumbushe ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ambazo kwamba nukta za msingi sana, tulieleza ubatili mathalan wa riwaya ile ya Abu Huraira ambayo kwamba ipo katika Sahih Muslim, ambayo kwamba anasema alipozungumzia ile aya innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Abu Huraira anapokea riwaya ya kueleza kwamba aya ile ilishuka kwa ajili ya kueleza ukafiri wa Sayyiduna Abu Talib alayhi salam. Lakini tukaeleza kwamba riwaya ile ni batil kwa sababu kwanza katika sanad ya riwaya kama ile kuna mtu ambaye kwamba anaitwa Yazid ibn Kaisan, wa huwa dhaifun, ni mtu ambaye kwamba ni dhaif, hategemei riwaya yake. Lakini ukiacha na huyu Yazid bin Kaisan, mpokezi hasa wa riwaya hii ambaye kwamba ni Abu Huraira hakuwako wakati Abu Talib anakufa, hajakuwako. Sasa aliweza vipi kupokea riwaya kama hii wakati tukio hilo hakuwako wakati ilipotukia? Kwa sababu Abu Huraira kama anavyoeleza kwamba amesilimu mwaka wa 7 Hijria toka Mtume sallallahu alaihi wa sallam kutoka kuhama kutoka Makka kwenda Madina mwaka wa 7. Yani ala aqali takdiri ya kwamba baina ya kufa Abu Talib na Abu Huraira kuna takriban miaka 10. Sasa wewe Abu Huraira tunakuuliza hii riwaya umeipata wapi? Ndio pale tukasema kwamba bila shak wala raib, bila shaka Abu Huraira kuna mtu ambaye kwamba amepokea kutoka kwake, lakini hakumtaja mtu kama huyo. Lakini kwa muktadha wa riwaya hii ya Abu Huraira na ile Ibn al-Musayyab ambayo kwamba tulieleza nayo ubatili wake, tukasema inavyoonyesha ni kwamba Abu Huraira riwaya hii amepokea kutoka kwa Ibn al-Musayyab, kwa sababu lazima kuna wasita, lazima kuna mtu wa kati na kati baina ya tukio na Abu Huraira. Sasa huyo mtu ni nani? Tukasema bila shaka ni huyo Ibn Musayyib, na riwaya yake pia ni batil, kwa sababu tukasema riwaya hii ambayo kwamba ni mursal, yani katika marasilu sahaba tukaeleza aqwali za ulama alhadithi, ilibidi Abu Huraira atueleze nani aliyepokea kwake, kwa sababu ziko riwaya ambazo kwamba Abu Huraira alizipokea, lakini baada ya hapo alipofuatwa Kutakwa ushahidi wa hizo riwaya zingine, aliulizwa hivi kweli umesikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema hadithi hii? Akasema hadha min kisi Abi Huraira, hii nimeitoa mfukoni kwangu. Lakini tizama pia hadithu turba katika Sahihi Muslim, asema kabisa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alinishika mkono akaniambia hivi na hivi, na hadithi ni batil mawdhu, yakhalifiana na Qur'ani dhahiran. Hii ni nukta ambayo kwamba ni nukta muhimu sana ambayo kwamba atakikana uwe nayo katika akili yako. Nukta ya mwisho ili tuendelee na kikao chetu cha leo ni nukta ya kwamba ile aya ma kana linabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina, kudai kwamba aya hii ilimshukia Abu Talib alayhi salam. Sasa tukahoji, ikiwa Abu Talib alikufa kutokea Makka kabla mtume hajahama, na aya hii iliteremshwa kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu kadhia ya Abu Talib, mbona tena tunakuja kusoma riwaya ya kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimkafini Abdullah bin Ubay bin Salul rasul munafiqina kwa kanzu yake, kisha akamswalia na akamtakia msamaha? Hasa kama kashakatazwa kutoka Maka, kwa nini hajafanya mambo ambayo kwamba alofanya nini alokatazwa? Na wakati kashakatazwa asiombee msamaha washirikina. Tuko vizuri sana. Kisha tukaeleza aya hii ma kana linabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina ni aya ambayo kwamba ipo katika surati Tauba, na suratu Tauba imeteremka Madina, haikuteremka Makka. Ni sura ambayo kwamba madania, sio Makia. Na tukio la kufa Abu Talib ni tukio la Makia. Tukatolea mfano na ile sababu nuzuli ya muawidhatain. Hizi ni nukta ambazo kwamba nimependa uwe nazo ndugu yangu mpendwa mtazamaji katika mwendelezo wa vikao vyetu. Katika kikao cha leo kuna riwaya ambayo kwamba tapenda nielezee ubatili wake, na hapa sasa biidhnillahi taala tutaingia katika mfululizo wa kuzinaqid ilmiyan taban zile riwaya ambazo kwamba zinazotumika kuelezea kufru ya Sayyidina Abu Talib alayhi salam kwa watu ambao kwamba tunakhtalifiana nao katika masala kama haya. Kwa hivyo kuanzia kikao cha leo biidhnillahi taala tutakuwa tukielezea ubatili wa riwaya moja moja kulingana na qawaid na kanuni za ilmu alhadith ambazo kwamba zipo katika vitabu vya hadithi. Hapa tutaanza kueleza ubatili wa riwaya ambayo kwamba inayosema kwamba Sayyiduna Abu Talib alipokufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Sayyidina Ali ya kwamba Sayyidina Abu Talib alipokufa Sayyidina Ali alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna ammaka sheikh dhalla qad mata. Yani Imamu Ali alimwambia Mtume, bwana ami yako shekhe aliopotea huyo amekufa. Wanena kwamba Mtume akasema idhhab fawarihi, nenda kamstiri. Hii ndio riwaya ambayo kwamba tunataka tujadili leo ilmia. Amepokea al-Imam Ahmad bin Hanbal hadithi nambari 103 na 129, na pia al-Imam al-Baihaqi katika kitabu chake As-Sunan al-Kubra hadithi nambari 304.